Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Bwana, kama kawaida mtaa kwa mtaa, chimbo kwa chimbo, na kama kawaida bwana, leo tuko zetu maeneo fulani hivi ambapo tumekuja kwa dada yetu anaitwa Chanuo Ncha Kali, kule Instagram anapatikana hivyo. Huyu bwana aliwahi kuwa mke wa Madebe Lidai kipindi hicho. Valangati zake mliwahi pia kuziona kwenye mitandao ya kijamii. And of course, mimi naitwa Saleh Classic, Zuanda Kid behind the camera kama guys, Monday to Friday, Jumatatu mpaka Ijumaa, wakati tunakutana kupitia Zamaradi TV, na hapa tayari niko mtaani kwake, kihali cha hewa fulani hivi vimatope matope, na mimi ndo naenda kupiga naye story mjengoni kwake, niyajue mambo mengi sana. Anafahamu pia kama naenda, na safari ilikuwa sio ndogo, nimetembea tokea asubuhi mpaka muda huu ni saa 6 mchana ndo nafika hapa kwenye mjengo wake namba 29, geti hili hapa. Hivi ni geti hili? Ni lipi? Nataka kudondoka kwenye geti ambalo sio lako. Hiyo tope umeiona?
Showbiz.
Mambo. Hamjambo? Mama yupo?
Ndio.
Yuko wapi? Yuko kule. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kulwa. Doto yuko wapi? Wewe ndo Doto. Kiubwabwa kile. Hodi. Hey, Chanuo huyo. Chanuo.
Nilikuwa kama nime
Kama umeshtuka. Kinachokushtua nini? Ngoja kwanza nikupe sauti waisikie vizuri wa Tanzania.
Halo.
Sawa, cheka nini? Hebu kwanza nione hivi umepona? He, kapona jamani.
Umepona?
Kapona mzima huyo hapa. Vipi?
Poa, karibuni.
Kama kaa?
Karibuni.
Kwako pazuri.
Ni mbea. Karibuni jamani.
Mambo mzima.
Karibuni jamani.
Asante, tumekaribia.
Karibuni. Huyu rafiki yangu anaitwa Bisara.
Anaitwa nani? Bisara. Mbona kama nishaye kumuona sijui wapi Bisara.
Naye ni msanii huyo. Yeye mwenyewe anakuja.
Tumeonana?
Yaani Bisara. Ushakuwa baba na nyumba.
Ghafla tu. Si umeniambia nijisikie nyumbani.
Karibuni.
Ndio na mimi nimejisikia kama hapa ni nyumbani.
Karibu.
Nimekaribia. Hivi tunatumia Chanuo ama tunatumia Mwamini?
Mimi naona sasa hivi muamini ile Chanuo nalo la muda nimekaa nalo sana.
Lakini mambo ati nasikia jina la kutoka la kwanza ndio linakuwaga ile nakupeleka mjini.
Watu ndio wana jina la
La kwanza ndio linakuwaga ndio linakuwa jina lako pap. Kama hapo na Bistar. Umeona? Utampa jina la kibao lakini utampa Bistar. Si,
Hata mimi Mwamini ananiita lakini jina langu ni Chanuo.
yani hata mtu hata akiangalia tu sura yako anaona tu Chanuo, yani Chanuo, yani Chanuo.
Kudadeki.
Yani Mwamini ipo lakini Chanuo ndio inakuwa hivyo.
Basi ndio mimi mpaka jina langu la kweli kwanza nimeshalisahau.
La ukweli ni lipi?
Yaani mpaka mtu ukiniita hivi unajua huyu ananijua sana.
Mwenyewe hata silijui.
Kweli?
La ukweli ni nani?
Naitwa Zaudia.
Nilikuwa nalionaga kule kwenye tamthilia zinaandikwa Zaudia ni. Kwa kweli yani hujaendana nalo.
Zaudia.
Yani wewe ni Chanuo tu ncha kali.
Kwani sienda nalo? Naonekana mapepe.
Hey, hujaendana nalo. Zaudia mdada kama katulia hivi mstaarabu.
Muislamu fulani hivi. Ila mimi niko hivyo.
Kweli? Kwenye mazingira ya kawaida. Haya bwana.
Sina mambo mengi, karibuni jamani.
Tumekaribia. Unaishi na nani?
Na watoto wangu
Wangapi?
wawili, mmoja yuko shule wa kwanza.
Nini? Mapacha au?
Wawili wa kawaida tu.
Hela kawaida.
Yaani mmoja wa kwanza wa kike, wawili wa kike na wa kiume.
Wawili wa kike na wa kiume. Yaani na watoto wawili, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume.
Na mdogo wangu.
Okay. Na hao tu baba yao uishi naye hapa.
Aku baba gani tena?
Mpenzi wako labda uishi naye.
Sitaki mambo ya kuishi na mpenzi kindoa ndoa. Aku.
Wewe unataka mpenzi wa mbali mbali.
Tukutane huko mambo yaishe.
Kwa nini sasa hutaki mambo ya kuishi na mpenzi? Si mwenza wako.
Sitaki bwana wewe, wanaume wana maana. Aku sitaki mimi sasa.
Kwa hiyo sasa tuna maana wanaume.
Kuna wale wanaobahatika lakini. Ila kwa mimi hapana. Karibu bwana.
Sawa. Vipi, umeona nini huko? Basi nimekuja kukutembelea leo nyumbani kwako.
Kutembelea na kamera.
Nitembeze basi nyumbani kwako nipaone.
Unataka kuanzia wapi?
Nataka kuanzia hapa hapa tulipo.
Hapa si ndio hapa kabisa sebleni.
Haya jamani, naanza kutembezwa. Hapa ni sebleni kwa Chanuo.
Sasa utaniua.
Sasa nitakufanyeje? Nitakuua nani?
Unataka kwenda wapi sasa chumbani?
Ah, sasa unaenda mbali, tunaanzia hapa kwanza.
Aha.
Hapa ndo sebleni.
Sawa. Hapa ndo sebleni. Na kazi zangu hapa, naangalia movie zangu, Azam yangu. Hapo sehemu yangu ya kula.
Tatu sehemu ya kula. Hapa sehemu ya kula. Njoo tupaone sehemu ya kula.
Mwanzo kaona watu wachawi. Hapa ndio seble nini dining. Kwa kizungu mnaita dining eh.
Kwa Kiswahili inaitwaje sehemu ya kula chakula?
Sehemu ya kula chakula kwa mimi Mswahili.
Unakulaga saa ngapi hapa? Yaani hapa lazima mchana au asubuhi au usiku lazima nikae hapa nile.
Mimi kwangu asubuhi watoto wanakunywa uji saa 12. Saa 4 wanakunywa chai kama hawajaenda shule. Saa 6 kamili chakula tayari, kwa atakayekuwa na njaa atakula.
Sasa uko na njaa.
Ali. Kwa usiku wanakula saa 1, wanamaliza kuangalia na Kombolela, wanaingia kulala.
Kumbe wanakuangaliaga.
Wanacheka hatari. Kwanza nyimbo ya Kombolela kwa inakuwa kama biti, wanacheza kabisa.
Tutapiga hizo story. Kwenye friji lako kitu gani waga hakikosekani?
Maji na parachichi.
Kwa hiyo una asili ya Kichaga?
Mimi ni Mpare.
Ah, kumbe sio mbali. Basi mbaili eh.
Mimi sio Mbaili kabi.
Sio sikia wapare wa Baili.
Aku. Yaani hiyo kwa sababu ya zile mila za zamani. Kwa watu wanaishi nayo hivyo hivyo.
Kwa baba na mama wapare.
Babangu mimi ni Msambaa. So babangu mimi kakaa sana Upareni. Kwa hiyo ile mambo ya kwenda Sambani hatujapelekwa sana.
Okay.
Tulipelekwa kama mara 2. Kwa hiyo si baba yetu mpaka anakufa naye kazikwa Upareni.
Nionyeshe kwenye friji kuna kitu gani ambacho hakikosi.
Ah, we kaka. Niliambiwaga.
Niliambiwaga nani alikwambia?
Kuletea hivi.
Ah.
Kuna mboga mboga za majani. Mimi napenda penda diet ya.
Okay. Na uko chini?
Huko hamna kitu.
Ah, basi kifunike kabla asiangalie.
Maisha yenyewe magumu.
Ah, nipeleke kwingine mwenyewe. Sitaki mimi niende
Bana chumbani kwa watoto wingi labda huku.
popote unapotaka. Mimi sikulazimishi.
Sare.
Hapa kwanza tusimame hapa. Tusimame hapa. Hapa naona kuna viatu vyako sijui.
Ukiwa na vacuum sio sana ni usivichunguze sana.
Viatu vya kiume.
Lakini hamna, ni buti buti zangu tu navaa.
Au anakuja na kuondoka.
Ah, bwana we.
Au si umesema mambo yao hayataki.
Mambo ya kuja kuja anaweza akaja akawa analala siku moja.
Ah, kumbe anakujaga.
Lakini anaondoka.
Ndio yule yule.
Kama kipindi cha mvua hivi.
Kumbe unavaaga hivi. Ukiendaga wapi?
Nikija kwenye birthday yako. Birthday yako ndio utajua kama navaa nikiwa naenda wapi. Huko ninapolala.
Twende.
Karibu.
Sisi nikamwona ingia chumbani kwa watu kupiga hoji.
Usitie aibu.
Ah! Ah, we. Kumbe vitu vya Azam vinalipa bwana.
Nini? Wanalipa.
Hii 6 kwa ngapi?
6 kwa 6.
6 kwa 6. Unalala mwenye?
Siku nyingine nalala na watoto wangu. Kwa siku nyingine nasalimia salimia. Nasalimiwa salimiwa na mtu.
Ndio dressing table jamani, ni hatari.
Ili hapa nafanyaga mazoezi ya squat.
Ndio unatengeneza squat. Hem, tuone.
Sasa sina njaa bwana. Ili hapa kwa ajili ya squat kwa naika hivi.
Aha.
Asubuhi.
Kumbe basi nika
Sio lazima niende gym. Haya.
japo watanisema umekaa kitandani kwa watu.
Hamna shida.
Nimewazoea. Pale kwenye dressing table kitu gani pale huaga hakikosekani?
Mafuta yale ya kujipaka. Perfume zangu japo nilikuwa naweka kwenye pochi. Nilikuwa nimetoka nazo.
Ndio.
Na losheni na pedi pedi.
Naona t-shirt ya mbaba pale mkaka.
Wala sio ya mbaba, ya kwangu, hamna tangu ya mbaba huko.
Kweli?
Kweli, ya kwangu mwenyewe.
Unavaaga mwenyewe. Unapenda.
Nachanganya tu kwa nguo za wanangu, nyingine zipo huko.
Sawa, nimepaona.
Unanipeleka wapi kwingine? Kule washroom.
Huko chooni. Labda jikoni sasa huko kwa watoto bwana na mdada.
Basi huko hatuingii, unanionyesha tu.
Haya sawa. Haya twende. Ah, unaweza kumtoa mtu jasho la kichwa.
Ndio jasho linakutoa. Ndio ulikuwa unanikimbia. Hutaki kuniona. Huko wapi? Huko washroom ya watu wote.
Hii ya public.
Hapa.
Hapa chumbani kwa watoto. Hiki chumba cha mdada.
Basi nionyeshe mimi tu, kamera isiingie. Nichungulie tu.
Chumba cha mdada. Jamani sasa tunamtia hivi. Unaona lakini yaani ni mbea.
Dada. Na kwa watoto nako.
Oh, unataka kuingia?
Bila kamera sinaangalia tu mimi.
Haya. Kuna vitu vingine vya biashara kwa sione.
Huko kwa watoto huko. Ametisha. Kwa hapa Chanuo umepanga au umejenga?
Nimepanga.
Ah. Kwa hiyo nyumba, si ulikuwa una nyumba unajenga ile, iko wapi?
Haipo huko, kwani imeisha?
Haijaisha bado? Huku ndo jikoni.
Sio kataka
Hivi Chanuo, pap! Mtu akiamka hata saa 8 usiku chakula gani unapika bila hata kelele?
Pilau napenda kupika sana.
Pilau.
Na ndizi nazi.
Okay. Wapara napenda ndizi nazi lakini.
Ndizi na parachichi fulani hivi.
Okay. Sawa. Hebu nitembeze na nje au kwenye face. So nje kabisa, nje hivi.
Sawa.
Ah, Chanuo. Kwa hapo unalipa shilingi ngapi?
Ah, jamani, wachai wapo.
Wachai wapo.
Si ndio nitafanywa hadi msukule.
Hapana bana, wewe si kioo cha jamii. Tunaanzia wapi?
Silipi hata hela nyingi. Twende huko, tunamalizia huko tunarudi.
Huko. Aha. Hivi mtaani kwako hata watu wanakujua kweli?
Sasa huko kuna mtu anafua. Mita yenyewe hii nene nakujua.
Hautoki hata nje?
Ah, labda nikiwa natoka. Sasa lazima uje huku kote uzunguke. Jamani, una kazi lakini kazi yako.
Nimekuja kukutembelea. Hii sasa ndo maana halisi ya kukutembelea.
Ah. Haya, ndio huku.
Hii ndo maana halisi ya kukutembelea.
Ushatembea sasa.
Kwa hiyo mimi hapa ndo ninakutembelea.
Ndio hivyo. Huko hapitiki kwa sababu ya zile mbao mbao mwenyewe ameweka.
Ah, okay. Ah, una na tenki juu la maji. Maji hayakatiki.
Na katika kama leo hayatoki.
Sawa. Tunarudi huko.
Eh.
Mimi basi nina basi, unaona? Sasa umebadilika wapi mimi kunitembeza kwako? Mtu miezi mitatu unahangaika,
Hata sio miezi mitatu. Sasa nilikuwa na kazi afu naumwa.
Mara naumwa, mara kumbe ulikuwa unanikimbia.
Ah, nilikuwa naumwa kweli.
Tumalizie na hapa kidogo nyuma nione. Unaweza kukuta kuna mtungi wa hela unaweka nyuma.
Ai. Ama hata mtungi wa hela.
Kwa sasa nyumba yako ile unaojenga na lini?
Ikiisha nitasema nikageuzwa paka bure.
Kwa sasa hivi mnaendelea na baba mtoto wako ama amekuachia yote?
Baba mtoto gani?
Wa zamani hatumtaji jina.
Siendelei na mtu yoyote.
Yaani nyumba ile yani mnaendelea kuwa yenu pamoja ama inakuwa ya kwako peke yako?
Mimi bana hata starehe mimi najali vitu hivyo bwana. Unajua mambo yenyewe Waswahili haya. Sitaki hata kuongelea. Ndio hivyo.
Nimefurahi mimi umenitembeza. Tukae wapi tupige story sasa?
Kokote hata pale.
Tukae hata pale.
Au unataka hapa? Nikimaliza na kupakulia chakula kabisa.
Ha? Popote tu. Tunaweza hata tukawa tunapiga story, kuna pakua chakula tunakula jamani.
Kwa hiyo nikapakue?
Kama muda unaruhusu pakua tu.
Tunaenda au unaenda mwenyewe? Maana nataka kuona kila kitu.
Ngoja nije nikusaidie. Kupanga panga hata sahani.
Haya.
Chanuo. Unajua Chanuo mimi nilikuonaga wapi?
Nini bwana?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa na rafiki yangu hivi. Alikuwa anaangaliaga movie zako. Kabla sikujui. Alikuwa kikaa anaangalia, anacheka. Anacheka, anacheka. Kama unacheka nini?
Huyo mkaka.
Akaambia, nadhani mimi nilikuwa kwenye ni Kiberiti, ile movie ambayo ulikuwa unasema sijui mimi nacheza mechi, sijui mechi yako ni mbaya. Hii ni movie gani?
Ile ndio Chanuo sasa.
Ile ndio Chanuo. Alafu kuna ile ambayo ulikuwa mlevi ni Kiberiti.
Mlevi kiberiti ile matusi matusi Chanuo.
Sasa ile akawa anacheka, ni Chanuo dada anajua sana. Nikamwambia ni nini? Angalia hii movie.
Yaani wanaume waliipenda kwa sababu ina mambo mambo ya ushenzi ile Chanuo.
Kwa hiyo basi nikaa na mimi nikaa na kuangalia. Sasa nilikuwa na kuangalia nikajikuta tu nimekupenda yani jinsi ambavyo unavyoigiza. Sawa? Basi nikawa nakufuatilia, nikafuatilia.
Mpaka nikakuona vitu vingine vilivyoendelea. Sasa mimi ninachotaka kukijua na naamini Watanzania wanataka wajue, tunataka tujue historia yako. Chanuo, ulizaliwa wapi, ulisoma wapi, ilikuwa kuwaje? Yaani kwa mara ya kwanza nani aligundua kwamba wewe una kipaji cha kuigiza hivi?
Mimi nimezaliwa huko Upareni. Katikati Upareni huko.
Huko ndo umezaliwa, hujazaliwa Dar?
Mimi sijazaliwa Dar. Nimezaliwa sehemu moja inaitwa Same. Upareni, ukiwa unaenda Moshi. Katikati hapo kuna wilaya inaitwa Same. Ndio nimezaliwa hapo. 1996.
He, juzi tu.
Sio hata juzi, wewe mimi wa muda. Kwa nikasoma hapo.
Miaka 30 hujafika.
Sijafika.
Sasa hivi 29.
Mwezi wa 6 natimiza 29. Kwa ndo nimezaliwa hapo. Nimesoma pale mpaka darasa la 7 nimemaliza, ndio nikaja Dar es Salaam sasa.
Kilichokufanya Dar es Salaam ni
Kicho nifanya nije huku? Mama alikuwa anakaa huku.
Ah, okay.
Yeye alikuwa anafanya kazi huku.
Kwa ukaja Dar. Mwezi wa
Yule ana diet. Akaja Dar mwezi wa nimekuja nilipomaliza tu shule mamangu akanileta huku kabla hata majibu hayajatoka.
Okay.
Kwa hiyo nimekaa huku ile pre-form 1 yote nimefanya huku. Nilipomaliza hapo ndo nikaanza shule huku sasa, akanitafutia shule nikawa nasoma huku.
Ukaanza pre-form 1 shule gani?
Ilala Bungoni.
Kwa hapo ulikuwa unaishi wapi wakati umekuja kutoka Same?
Buza.
Buza. Ehe. Kwa Mpalange huko.
Buza. Buza Kalolenge ndo nilikuwa nakaa. Twende huko.
Kwa Lolenge. Ehe.
Basi beba hiyo.
Hii ndio ya kwangu.
Wewe utachagua. Hii wewe diet Sara sasa sijui nimekuwekea kingi.
Ehe.
Kingi sana. Utachagua wewe hapa.
Chanuo, mbona nyama umenipunja sasa?
Utachukua zangu.
Pilau kabisa la huku, nyama zimenona kule zimenona, hapa nyama hazijanona.
Wa basi utachukua zangu. Sasa una gubu.
Au wageni hawana share ya nyama nyingi.
Wala hamna shida. Basi ndio hivyo.
Ehe.
Soda nikupe Pepsi lakini ndio zipo, ndio tunapenda.
Niweke kwenye glass lakini. Si unajua tena ikija huku matangazo, wewe ujue ni brand.
Kweli jamani nishasahau.
Wewe ujue kama wewe mwenyewe ni brand kwanza. Kuishika tu unatakiwa ulipwe.
Sasa nifanyaje basi maji hapo kwa
Ukaifungue iweke kwenye, itie kwenye glass, tupige na story zetu.
hamna shida. Nipe hiyo glasi yako.
Ehe. Ukaja huku pre-form 1.
Nakuja. Unaenda kula nje?
Pre-form 1, niendelea tu kupiga story.
Kama unaenda kula sawa. Ndio nikae hapa mimi nitafungua na meno yote na yenyewe sioni hapa. Basi.
Hey, kweli una diet.
Bana ngoja nije huko huko.
Sasa una diet ya nini hizi? Unataka upungue nini hapa? Kidogo tu. Mtindi nao pia unaingia kwenye diet.
Huo ni diet tosha.
Ah. Basi nilijua diet watu hawalagi pilau na nyama.
Showbiz.
Ehe.
Ndio hivyo.
Pilipili momo. Na sikupenda pilipili.
Weka tu. Nani?
Na vidonda vya tumbo.
Sio kali. Nikuwekee au niwekee kwa pembeni?
Niweke kwa pembeni.
Au wewe uli maparachichi?
Maparachichi nakula na nayapenda. Haya, inatosha.
Wewe bidiet. Nikuwekee?
Toba.
Pole baby.
Ehe, ukaja hapa ukawa unasoma kwa
Kwa nimekaa hapa nikaa naenda kwenye, unajua ile shuleni kuna vipindi vya nini?
kijiko kitanichelewesha kula bwana.
Vipindi vya dini vile. Na ile nini ile jioni mnaenda kwenye mazoezi kama kuigiza. Ndio nilikuwa nafanya vile. Kwa nilikuwa napenda sana. Mimi nimeanza kupenda Bongo Movie kutoka kwenye movie ile ya Shumileta. Nikawa najiambia nitakuwa msanii mimi mkubwa.
Ngoja nasema.
Kipindi kwa ukiwa Upareni kumwambia mtu yani mimi nitakuwa msanii mkubwa anakuangalia.
Anakushangaa, anambia wewe na wewe bwana wewe.
Alafu ndo kuna wasanii wazuri wazuri wakionekana kwenye TV unaona kama akanyagi chini. Basi nilipokuja huko nikasema lazima nitakutana na wasanii na mimi nitakuwa msanii. Nikimwambia mamangu, mamangu hataki. Yaani tulikuwa tuna sanaa zamani, mtu ukiwa msanii unaonekanaje sijui.
Muone.
Kwa mamangu akaniambia huwezi kuwa msanii, wewe soma tu. Basi najiiba mpaka muda mwingine nilikuwa sifiki shule. Naenda Jetlumo kule kuna vikundi naigiza. Mpaka nilipokutana na ex.
Wewe tulikutana naye vipi?
Kwa simu kwa nafanya mazoezi ya kuigiza Davis Corner.
Ndio.
Kunaitwa Mpo Afrika. Kuna baa moja kubwa inaitwa Mpo Afrika. Nilikuwa nafanya mazoezi hapo ya kuigiza. Kwa hiyo alikuwa anakujaga pale. Sasa kipindi nipo mdogo nilikuwa kizuri zuri.
Kama sasa hivi tu.
Basi Ndio akawa anakuja pale, kuna video ilikuwa inatakiwa ifanyike pale. Nakumbuka kwa mkaka anaitwa Abui. Sasa hivi sijui yuko wapi Mungu wangu. Ndio akamwambia ex sasa. Yule msichana alikuja jana nimempenda kama wewe video queen wangu.
Ha? Ex video queen alikuwa anaimba.
Kwenye nyimbo. Yaani yeye ndo kaambiwa na rafiki yake ambaye anaimba.
Ex huyo jamani, kama mjui ex hapo ni Madebe Lidai na Bin Swahili. Na hem, tuendelee.
Basi akamwambia ngoja tumtafute ufanye naye. Kwa tukaenda kufanya, nikawa najiona nishakuwa sasa msanii. Kwa sababu kipindi hiko lakini hiyo nyimbo haijatokaga.
Ulifanya video queen, video queen.
Kwa hiyo nikaendaga kipindi hiko nikipelekwa koko mimi napo unajua pale tukishajanjarukaga ndo tunajifaga wajanja. Kwa hiyo nikapelekwaga koko nikaona mimi ndo nishamaliza, mimi nimekuwa msanii mkubwa yani ile nyimbo nilipokuwa najishaua shaua vile. Basi yule baba akaniambia wewe unaweza kuigiza sana. Nikamwambia ndio kitu ninachokipenda. Hiyo kuwa video vixen sio mimi sija.
Haujawaza mambo hayo.
Yani mimi nawaza sana kuwa msanii wa movie. Akaniambia sawa. Kwa hiyo ndo nikawa nafanya naye mazoezi, akaniambia nitakufanyisha movie. Ndio movie yangu ya kwanza nikacheza inaitwa Hofu ya No Bad Location. Nikafanya naye. Ya pili, nilikuwa kipindi kile ukiwa na wasanii mimi nilikuwa nashuti hiyo movie Jengua Babangu. Nilikuwa najiona kama ndo maisha haya.
Umemaliza.
Basi ndio hivyo. Mpaka nikaja kucheza hiyo hofu yangu, nimaliza nini Bad Location, nikaja nikacheza hofu yangu na kina Mzee Hashim Kambi, na yeye mwenyewe ndio ilikuwa movie yake. Tukaja nikaja kucheza movie inaitwa Kigoli, lakini nilikuwa so main, nicheza kama mdogo wa Keria Mali.
Kigoli za wewe ex wako au ya nani? Ilikuwa zinaitwa YouTube kule.
Kipindi kile zinauzwa Kariakoo.
Ah, okay.
Pikia soko kubwa Kariakoo ndo Steps, Splash.
Kumbe umepambana na soko lako.
We.
Hivi kule Upareni wakiwa wanakuona
Wananifuata.
wanakwambiaje?
Najua tunasoma nao primary wananifuataga. Mtu anakuona bana pambana. Yaani kwa kitu nakipenda mpaka wanafunzi wenzangu walikuwa wanajua kama mimi napenda sana hiyo. Mimi mpaka nishapelekwa polisi na mama yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu ya kwenda yani naenda kuigiza hata wiki mbili. Na sirudi nyumbani.
Haurudi nyumbani?
Kwa hiyo nilikuwa kuna sehemu rafiki yangu anaitwa Sophie anakaa Lumo pale mwisho wa lami. Kwa asubuhi ninavaga naenda shule, siendi shule. Naenda pale kwa ndo nasaidia kupika sambusa asubuhi mpaka jioni. Watu wa mtaa kama bado tupo hai wanajua.
Halafu kwa nini sasa?
Mamangu hajui niko wapi. Kwa wanafunzi wawili tulikuwa si napenda kuigiza.
Kwa unaenda kwa ajili kuna unaenda kuigiza halafu.
Naenda tu kuigiza yani. Ikifika saa 10 tunaondoka kwenye kundi tunaigiza. Kwa mamangu amekuja kupata taarifa kama mimi shule sifiki. Akaniambia kwa maana nimesikia kama kuna kikao shule. Nikamwambia hamna hata kikao, nambishia. Akaniambia wewe kuna kikao shule. Mimi naondoka na wewe asubuhi saa 11 ile. Kipindi iko Buza njia ya vumbi sio ya sasa hivi. Ukifika kwa Makibonge gari likishafika salama huku juu, nashukuru Mungu watoto wako wamefika salama. Basi akanipeleka akanishusha kituo hicho cha Makangalawe pale. Ndio pale nilipigwa, nilichapwa, nikatoroka hadi nyumbani.
Du. Ehe.
Basi mwisho wa siku akachoka mwenyewe mamangu. Akaniambia basi nenda tu mazoezini, hadi akanilipia fomu kipindi kile kujaza fomu 30,000 kuigiza. Mungu akaniona bwana, nikakutana na ex wangu. Kiukweli ni mtu alionipambania sana.
Mwenyewe kuja nayo
Mpaka kutoboa kulipata jina la Chanuo kapambana sana.
Hivi ilikuwaje hiyo siku? Na ndio umjui kabisa.
pata mwenyewe.
Umjui kabisa ex. Na ilikuwa kuwaje mpaka akakutongoza mpaka mkaamua kuoana mpaka ukamzalia ex?
Naenda kuchukua tu simu yangu pale na mapema nasogea hapo Magomeni.
Kwa tulipokuwa tunaigiza mimi kwa mdogo mdogo. Kwa hiyo tumekutana naye Buza pale kwa shule ya msingi Buza.
Hamna shida.
Tulikuwa tunafanya mazoezi, tunakutana yeye kashakuwa yani ana kitu ashaanza kuonekana onekana.
Usiwaze kaka
Vile movie zake za zamani zamani. Kwa hiyo tukaanza tu kupendana, nikawa sasa kwa sababu napenda sanaa unajua.
Ulimpenda au kwa sababu ukasema hapa ndo tobo ile nitatoboa?
Ah, we acha tu.
Au ilichanganyika humo humo?
Sasa kama mwenzangu anapenda kuoaoa.
Ndio.
Kwa akaoa, afu mamangu naye akasema wewe unaolewaje na mtu afu yule mkubwa kwako? Wewe si ana umbo kubwa, kwa hiyo watu wanasema mkubwa yule. Huwezi kuolewa.
Kwani mkubwa au sio mkubwa?
Yule sio mkubwa, sema umbo lake tu. Ila hana miaka hiyo, si mkubwa hivyo. Kama sasa hivi ana miaka mingi sana basi 37. Wala huwezi kuamini.
Okay.
Sema kuwa ana maumbo makubwa sana. Naye anapenda kuvaa kibaba.
Ah, okay. Mkapendana wenyewe.
Sasa yeye akaoaga, maana alikuwa anataka kunioa kipindi niko mdogo sana, afu mamangu unajua mpare ile anaamini kwamba mtoto wake akisoma ndio.
Nataka.
Akawa mke mwingine nikanuna, kwa hiyo kuna kununa kuna mkaka nikakutana naye nikazaga naye.
Ha?
Na mimi nimenuna sikaoa. Alafu marafiki zangu wanakuja kuniambia yule Madebe anaoa leo.
Hapo hujaolewa bado?
Hapo sijaolewa bado. Sasa nikaumia, ni kwa nini anaoa? Lakini nilimwambia sitaki mimi kuolewa sasa hivi. Kwa ndo akaoaga huyo mwanamke mwingine. Alivyomuoa huyo mwanamke tukawa tumepotezana mpaka mimi mtoto wangu anafika miaka 2 mamangu kashafariki.
Huyu mtoto wa kike huyu?
Mamangu mimi amefariki niko 40 ya mwanangu. Niko ndani bado ndo kafariki.
Pole.
Asante, nishapoa. Basi kwa kaka kama mtoto wa miaka 2 hivi nikawa niko Tabata. Wakawa wanaigiza, akaambia mbona yule nilikuwa kipindi kwa waniiti Chanuo. Wakaambia mbona Sabra anaonekana kwa jina nilikuwa nampataga Sabra. Mimi nina story nyingi na mimi. Hilo Sabra.
Na Sabra nayo ilitokea wapi?
Wewe acha tutokea kwenye mamisi. Misi nilikuwa nashiriki misi. Yaani mimi kwenye sanaa wewe.
Msitemeke au?
Wewe acha tu. Hizo misi Temeke mimi nishashiriki sana tu, watu wananijua Temeke nzima. Yaani ukisema Sabra yule alikuwa misi mpo Afrika. Kuna baa nyingine ilikuwa inaitwaje ile katikati Tandika. Ilikuwa inaitwaje ile?
Duliaga au?
Yaani Tandika sokoni pale pale kwa nyuma huku kuna baa.
Hiyo hiyo.
Wanaonijua wanajua sio hii, lakini haitwi hivyo San Diego. San Diego. No basi sasa yaani nishashiriki hizo baba za Temeke sana. Kiwalani huko. Nilikuwa napambania kombe sio poa. Basi akaambiwa Sabra yuko mtaani sasa hivi ana chochote, kachana na yule mwanaume wake. Alafu mamake amefariki. Basi akanipigiaga ile siku, akaomba namba yangu akanipigia. Akaniambia hebu acha utoto sasa hivi nataka tufanye kazi.
Text huyo.
Nikamwambia mimi sitaki kazi yenyewe sitoki sasa hivi, sitaki tena kwa msanii. Yaani nishahangaika sana mpaka hapa nilipofikia na mtoto. Naomba nifanye kitu kingine. Basi. Akaniambia sawa, hamna shida. Kama umeamua hivyo. Ila nikakaa nikawaza, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi akaniambia bora uende tu kaigize. Kama akakupa character uende ukacheze. Nenda kacheze. Nikampigia nikamwambia kwani hiyo movie inahusiana na nini? Yaani hiyo movie naamini ndio inatupeleka mjini, ndio inatutoa moja kwa moja. Wewe kubali afu uone mkono wangu uamini. Unajua tunaendana sana tukifanya kazi na kwa inaondoka ondoka. Nikamwambia haya. Nimekubali lini? Akanitumia script, akaja akaniona, ananiambia ngoja nije nikuone ulivyokuwa sasa hivi, maana hajaniona muda. Akaja alivyoniona ndo akawa ameandika ile movie ya tamthilia ilifanywa ikawa tamthilia mwishoni na Bi Mswahili. Na Bi Mswahili ilicheza sehemu ya kwanza. Basi mchana na Bi Mswahili ikampeleka mjini, mimi ikaniacha.
Ukabaki kule kule.
Ikaniacha shamba. Nikanuna. Nikamwambia mimi sishuti tena.
Kwani wewe uende mimi nisiende?
Akaniambia hamna bwana. Hiyo si imenipeleka mimi. Hiyo inakuja sasa hivi ndio ya kwako na kufanyisha na utoamini kama utaondoka. Ndio akaandika Chanuo sasa.
Showbiz.
Chanuo cha kali.
Chanuo ilivyotoka ilikuwa hatari. Kweli nikamwambia kweli baba nimeamini mkono wako.
Hapo bado hamjarudia mahusiano yenu.
Hapana, tusharudia toka kwa Nabii Mswahili.
Hamjaoana lakini.
Hatujaoana.
Wewe ndio kwa nanili kabisa.
Hapo sasa ndo nika mama, yani misezi wake sasa kwenye kazi kila sehemu nipo naye. Japo ana mke.
Na hapo tena wasanii nao hawapendi vipi hapo?
Kwa hapo watu walikuwa wanamgombania kipindi hiko sana sana ukitaja madebe.
Mnammiss mwenyewe.
Basi. Ndio nikafanya ile Chanuo ikahit sana. Ikaondoka sana mjini.
Mtani ikawaje?
Nilikuwa sipiti hata Tandika hivi. Watu wanaume wanahisi labda lile movie nilivyofanya ndio mimi yani naweza yani hiyo michezo mpaka nimepitiliza. Kwa hiyo wakipita watu wako serious eti yani wewe unajifanya refa.
Kwa hiyo watu wanakusumbua.
Njoo kutane na mimi, yani wako serious kabisa. Yani nikaona huko naogopa.
Unawaambiaje? Unaogopa?
Wale mawinga watandika wamechanganyikiwa, afu kipekee lazima nipite Tandika na kabuza. Nilikuwa nakuja sana huku Tandika. Kwa sababu ndio ilikuwa sehemu yangu ya mazoezi. Yani mimi nimezaa bado nikawa niko Miss. Ya mwisho kabisa nilienda Miss Kivule.
Ushazaa kwa misi.
Hai.
Hawajui hapo.
Sasa Miss zile unashinda vitanda, godoro, vikabati, dressing table. Sio unanielewa?
Watu waandaye kwa aje kama yeye una mtoto.
Yani ilifikia kipindi wakajua. Yule mwandaji akajua anaitwa King Sapeto sasa hivi anauma maskini.
Akakuacha.
Akaniambia, mdogo wangu kwa matatizo unayopitia, wewe lazima ushinde mshindi namba 1.
Endelea tu.
Ila mshindi namba 1 itabidi upate dressing table ile zawadi ya mshindi wa pili. Ule mshindi wa kwanza, ukiwa mshindi wa kwanza unapata tu ule wadhifa kwa sababu ushashiriki sana Chanuo ushindi. Walikuwa wanakuja watoto wamenyooka yani.
Wewe umbo tu.
Wale mimi sasa mfupi hata nivae. Kila alinisaidia vizuri kujua binadamu. Kwa akanishindisha dressing table nikasema sio haba. Lakini mwanangu alikuja. Unajua zile hazina noma sana. Akaja hadi akapanda stage, mtoto wa mshiriki, watu wakadoubt sana kwa nini amekuja na mtoto afu anashindishwa.
Mtoto wa mshiriki. Kumbe mtoto aliletwa ukumbini.
Aliletwa, babake alichukia akamletaga, si nilikuwa na ugomvi nayo kaka kama avurugwa.
Akaleta akasema huyu mtoto wa mshiriki.
Akamleta katikati kuna misi gani amezaa huyu?
Kumbe akaja kuharibu.
Huyu misi gani kazaa na mtoto, ukimweka mtoto wangu wa kwanza kama mimi sura yake.
Kweli ilikuwa Miss gani, Miss nani hiyo?
Hiyo kwa Miss Kivule. Kipindi kwa Kivule shamba.
Jamani, kivule leo alikuwa na mamisi.
Kwanza kubaya kulikuwa. Haki ya Mungu tena. Basi ndo nimekaa zangu pale nikarudi tena hivi nilivyorudi huku nyumbani Tabata. Nikashaanza kupata kijina jina, ingekuwa sasa hivi kutrend, ile movie ilivyo trend.
Mm. Chanuo Ncha Kali ile.
Channel ilitrend sana, ndo nikaja nikafanya Kiberiti.
Kiberiti nayo ikupeleka.
Sana, zote zilienda kwa miaka ino, yani ilifululiza miaka.
Mm. Okay.
Sasa nilipofanya Kiberiti ndo akaniambia bosi, umeniingizia ingizia.
Mhm.
Kwa hiyo kama uko tayari wewe kutulia kwenye ndoa ni kuoe. Na Kiberiti ilifanywa kama series, kwa hiyo nilikuwa nina mimba ya mtoto wangu bosi.
Kweli. Ya huyo huyo ex. Alikupa mimba kabla ya kuoana.
Mimi nimepewa mimba kabla tujaona 2018 mwishoni ndio ile Kiberiti inatoka ina hit.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kujifungua 2019 mwezi wa 12, kama nilipewa mwezi wa 12 si mwezi wa 8, maana nimejifungua mwezi wa 8, nimejifungua mimi mwezi wa 9 mtoto wangu.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Ndio nikaenda kuolewa. Nilipojifungua tu mtoto na miezi miwili nikapata ndoa.
Ndio.
Ndio mambo yakaanza.
Yale mambo hata siyataki. Sasa ni hadisia. Lakini sasa yale mambo yalivyotokea, baadaye ghafla tukaona baba mtu akakuposti. Yaani kama mmerudiana hivi.
Ilikuwa tukio la kutisha.
Tukasema ni nyinyi msituchanganye wewe. Chanuo tulikuonea huruma Tanzania wote.
Na hela nilikula, watu walinichangia sana, nisiwe muongo. Nilikuwa natamani sana kuizungumzia.
Mm. Hebu zungumza leo, ulichangua kama shilingi ngapi?
Nilipata hela nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Yaani hizo hela nilizopata, yani imefika hata milioni 9.
Du.
Kweli nakwambia. Nisiwe mnafiki, watu waliotuma wenyewe kama wataisikia hii interview wanajua. Kwa sababu mtu alikuwa aniulize, "Hello, natoka sio nafanya kazi, wizara sio nini, nataka nikutumie hela dagaa, hela dagaa ukija kuangalia ni milioni.
Mm. Mm. Du.
Niko Marekani naingiza hela kwenye namba gani?" Simu yangu ilikuwa ipokeleki, simu zinavyoingia zinapishana.
Du.
Kwa hiyo nilipata hela sana sana. Watu walijitoa sana.
Kwa hiyo ulienda kufanya nini?
Ndio maana hata alivyovujisha nilifanya vitu vyangu tu mwenyewe.
Mm. Ndio.
Nilipambana.
Alivyovujisha?
Alivyovujisha watu wengi niliwavunja moyo.
Kwani yeye alivujisha ama mlikubaliana?
Hatujakubaliana, ilikuwa ni nyimbo ya mkaka mmoja hivi rafiki yake. Kwa ndipo kwanza nilikuwa na machale.
Mm.
Nikasema mbona kama naweza nikamkuta kule. Yaani alivyonilipa, tumeshaongea, akaniambia mimi nafanya nyimbo kwa sababu anafanya nyimbo, sio msanii ambaye ni wa zamani zamani lakini hajaiti sana hivyo anaitwa Sala.
Mm. Mm. Aya.
Akaniambia nataka ufanye nyimbo yangu. Huwezi kuamini hela nilomtajia, alinipa bila kusita.
Mm.
Kwa hiyo nishapokea hela lakini nikawa na mashaka, akasema Nikasema kwa nini sasa akanipa hivyo wakati angenibembeza shemeji yangu ile, unajua zile.
Mwenyewe ukashangaa ukasema eh. Yeah.
Kuna mtu nilikuwa naye akaniambia wewe nenda tu, hamna chochote kitakachotokea.
Mm.
Kufika kule nakuta Video King kasha shoot sini zake, ambaye ndo Madebe bado moja tu.
Showbiz.
He?
Ambaye nakutana naye hivi. Sasa kwa sababu nishatumia hela nikaona kwa sababu nimemkuta na ana shoot.
Mm.
Na natakiwa tu kushoot naye kipande kimoja ambacho amerudi amenuna, si mimi nimenuna ananicheat sana.
Mm.
Sio maana nikaona labda mtu anataka kupita na upepo, nikashoot naye. Sasa kushoot naye nikakubaliana na yule msanii, sitoifanyia promo ya aina yoyote wala sitaki huyu aposti. Wewe marafiki wakaungana bwana. Na nyimbo Mungu akailani pia.
Ikaishia huko huko.
Haikuhiti Kwa akatoa vile vipande ambavyo sijui sasa hivi nini nini sijui nini. Akavivujisha vile sana, nacheza naye nimevaa magauni, mara tunalishana sijui biskuti sijui keki.
Kwa pale mnalitana hamuongei pale.
Yaani mimi napenda kucheka. Kwa vile nilivyokuwa na rekodi nilikuwa kwanza nacheka. Naona mbona kama wananifanyia tukio. Afu yeye nikamwona mtu mzima, unajua yule baba ni mtu ambaye anaheshimu sana vitu. Kwa hiyo sikutegemea kama anaweza kufanya vile.
Mm.
Ila pia moyo wa mtu unajua ni mapenzi. Kwa hiyo niliamini labda atakuwa anaumia. Alipovujisha nilikuwa nalia tu ndani, nikamwambia asante kwa ulichokifanya, mmefanikiwa wote. Kwa sababu watu walininini sana, waliongea sana, walionichangia.
Mm.
Umetukosea sana. Kumbe ulikuwa unajua utarudia naye, sasa kwa nini tumekupa hela sijui nini.
Walikwambia?
Watu walikuwa wanalalamika, waliotoa swali hela kubwa walikuwa wanalalamikia.
Mm.
Basi nikaomba msamaha, hajaelewa. Mimi nilikutana hadi na Mada na Kimaro alinifuata DM.
Mm.
Akaniambia umepitia mengi sijui nini nini, akanipa zile pole sana.
Mm.
Kwa hiyo siku aliyokuja Bongo, siku ya msiba ya Mama Kawele, nilivyomfuata ile kumsalimia, akaniambia bwana niache bwana.
Mm. Mm.
Yaani wewe sio kuna huruma wewe unarudiana naye. Mpaka kwa rafiki yangu ndo akamwambia hajarudiana naye. Tumuoneshe ushahidi, akasema kweli, nikamwambia haki ya Mungu. Nikamuelezea kama wewe hivyo ndo akanielewa. Ila watu walipanic kwa sababu walinionea sana huruma.
Ah.
Ila haikuwa hivyo, mbona sasa hivi nipo kwangu, yeye yupo kwake.
Baada hapo hajawahi kukutafuta labda muyamalize.
Haya ndo kwa mwanaume vipo hivyo vitu. Nimefanya naye vingi vikubwa, hivyo vingine vilikuwa ni tamaa, lakini sasa moyo wa mwanamke ndio hivyo.
Kwa sababu humtaki kweli.
Mwenzangu apambane tu kwanza huko na mke wake.
Mm. Hivi watu wanasema mara nyingi mwanamke akitoka kwenye Ndoa hususan kama akiwa ana date na msanii akianzisha maisha yake huwaga anakuwa zaidi. Hata kwako pia tumeiona. Ingawa ulitoka kwa Madebe, lakini sasa hivi kama umekuwa zaidi ya pale tulivyokuwa tunakujua kwa Madebe. Kwa nini?
Kidigitali sasa hivi. Yaani sasa hivi kufanya kitu kidogo kinakuwa.
Kikubwa.
Na pia Mungu alinijalia nilivyotoka nimekaa, sijakaa sana mtaani. Kwa hiyo ndo nakaribia kufanyia kumaliza maliza zile ambazo nimechangiwa. Nikapata bosi mpya. Huyu ni nepi.
Bosi mpya, bosi wa vipi?
Nimepata bosi wangu mpya mzungu wa roho mwenzangu.
Bosi wa kazi au bosi bosi?
Bosi wa kazi.
Ah.
Sio bosi mwanaume.
Nikajua bosi. Yupi huyo ndio wa kwenye Kombolela? Ilikuwaje huyo naye alikuwaje mpaka ukaingia kwenye Kombolela?
Kwanza nilishai kumwambiaga. DM nilimfuata, nilivyoona Kombolela ya kwanza kabisa. Nilimfuata ndo nipo kwenye ndoa sasa, ndo nimepigika, nimekonda.
Unavumilia hapo?
Vumilia. Ila ndoto yangu nasema nitakuja kufanya kazi na huyu mkaka. Yeye nampenda sana.
Aha.
Yeye mwenyewe anajua kama nilishamfuataga DM. Labda iwe miaka asahau. Kwa hiyo nilimfuata nikamwambiaga mimi napenda kufanya sana kazi na wewe. Na anajua kabisa nipo kule kwa Madebe, kuona mtu alikuwa anaona kama kazi inafanyika. Sasa kumbe alishawahi kunitafutaga sijui mimi. Ila anavyosikia kwa sababu pia akaunti yangu ile nini mambo
Ukaleta kibrand.
Sio mimi. Mimi akaunti yangu ilikuwa inashikiliwa.
Ah, alikuwa na bwana ex. Okay.
Kwa ndio hivyo. Mpaka nikuja kutoka nikatoka nikamwambia hisia zangu za ndani, napenda sana kufanya kazi na wewe, nakupenda sana. Haikujibiwaga na nikaachana nao, labda kama alijibu sasa mimi nikiwa sipo na account ndio sijajuaga.
Okay.
Ndio akaja juzi alipoona hilo hizo ekaeka na hisi mwenyewe. Palipoanza kupoa poa kiki zimeishaisha akanitafuta. Akaniambia naomba uje ofisini kwangu kama utakuwa na, kwanza alinipigia simu, alitafuta namba yangu kwa Tabu Mtingita. Alivyoipata akanipigia simu. Akaniambia mimi naitwa Abdul Sanga, nataka uje ofisini kwangu tuongee kuhusu kazi.
Aliposikia hivyo ukafanya?
Hiyo siku sikulala. Yaani kesho huyo nilokuwa naye mwenyewe alijua nilikuwa na, yani nipo kabatini nasema sijui nitavaa nguo gani. Yaani unajua ile kama unaenda kuona na sijui na nani sijui. Yaani jinsi nilivyofurahia, sijui ni kazi gani. Lakini mimi nafurahi tu. Kwa sababu zile tamthilia zote si Mama Kimbo, sijui Zahanati ya Kijiji, zote nilifuatilia. Kwa nilipofika sikutegemea, nilipomwona kweli ndio yeye, sikutegemea kia Mungu. Kiukweli nisiwe muongo. Nilifurahi sana.
Na ukujua kama ni hiyo Kombolela?
Sikujua ni Kombolela, mimi nilijua tu ni kazi nyingine labda kwa sababu ile ishaisha.
Kazi nyingine.
Basi nimefika pale ndo akaongea na mimi akaniambia nataka kufanya na yeye kazi. Kwanza nilimkuta ni mkaka fulani peace vibaya mno. Yaani hata kuongea tu unamjua huyu mtu ana roho nzuri, ana roho safi. Basi nilipoongea nikasema huyu hataki niambie 10,000 hapa. Asi akanipa 10,000 kweli bwana bosi. Sema yaani pale kwenye moyo wangu nasema hata akiniambia 10,000 nakubali. Alafu sasa kashaongea maongezi yetu kaniambia ni Kombolela tunafanya episode 2.
Ukasema he.
We kwanza nilimwambia naomba hiki kitabu. Yaani nilienda kwetu nikamwambia kila mtu, nilimwambia naenda mwenzetu kushoot Kombolela.
He.
Yaani nilifurahi sana kupita maelezo. Ndio hivyo.
Ukamsoma Mwamini.
Nikamsoma Mwamini, nilifurahi sana. Ilikuwa ni siku yangu nzuri sana ya amani sana. Sitoisahau.
Okay. Kwa maisha sasa hivi yapoje kwenye Kombolela?
Maisha ni mazuri sana. Nakula nyama kwa kijiko, uone.
Hakuwa. Unaifurahia mwenyewe karakta yako ya Mwamini?
Naifurahia sana. Sana kwanza ni mtu ambaye alikuwa hajawahi kufanya na mimi kazi lakini akaniamini akanipa uhusika mkubwa. Unajua ingekuwa mtu mwingine angenipa hata sini 10. Umeelewa, kwa sababu hajawahi kufanya na mimi chochote. Ila akanipa sini nini? Uhusika mkubwa sana. Yaani kaniamini mpaka akafanya hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana na nampenda sana na anajua.
Komenti kwa nje ukiwa unatembea kutokana na unachokifanya zipoje?
Kwenye Kombolela sasa hivi. We ni kubwa sana. Kwanza sasa hivi hadi jina la Chanuo linaenda kama linaisha kwa watu wa mtaani wanaofuatilia Kombolela. Hadi vitoto vidogo.
Mwamini.
Mimi nilikuwa nafanya kule kwa ex, nilikuwa najulikana, akanipa jina yes. Lakini kwa sasa hivi sijawahi kufuatiliwa kule na watoto wadogo. Ila sasa hivi naweza nikapita sehemu kama juzi nilikuwa niko Uswahilini Tandika huko. Kwa watoto wadogo ndio niliona kama ni mashabiki zangu. Kila ninapopita Mwamini, watu wazima unajua wanaogopa kuita, ila watoto wanaita sana. Mungu akaniambia huku kwetu ndio hivyo. Ndio huku unapenda kupita chochote. Ndio wananiita Mwamini cha kudeka. Kwa kanisogeza pakubwa pia. Kwa kweli nampenda na namshukuru sana. Na kila nikikumbuka, yaani hata ninaweza nikakaa tu hivi nikamtumia message na kupenda sana kupita chochote. Yeye mwenyewe anajua.
Hivi si ni gani ambayo wewe mwenyewe tu ulicheza tokea Kombolela imeanza mpaka sasa hivi na ambayo ukiangalia unasema yes?
Sini ambayo nilimnyang'anya tabu chakula.
Nikamnyang'anya ugali nikamwambia naenda kupeleka kwa Amadi. Unajua basi tu naipenda, nilifanya sikutegemea kama nitaifanya afu ikionekana kwenye TV itaonekana nilichukua kwa haraka vile, yani kama nilikuwa siigizi.
Kwa nini unaipenda?
Yaani kama nilikuwa kwenye maisha tu ya kawaida. Na ile ilikuwa ni tukio la kawaida. Kwa hiyo ni sina ambayo nikiangalia nairudia kila siku kuiangalia Instagram nilipost.
Unacheka. Nani mwingine ambaye ukiachana na uhusika wako mwingine wote najua wanakukosha mnafanya vizuri, lakini kuna mmoja ukiangalia Kombolela huwaga anakuvutia sana anavyofanya.
Sasa bora uniambie nichague wawili.
Haya chagua wawili.
Nikosha sana. Kiukweli siongei kiunafiki. Kama kuitendea haki Kombolela mpaka ikawa imesimama ni Mwadawa na Siwa. Wala tusiwe wanafiki. Kwa sababu hata wakiwa wanafanya hizo sehemu zao wenyewe. Wewe unacheka. Yaani ile si inakuwa ni ngumu hata ukiwa unafanya nao wewe mwenyewe unacheka mambo wanaofanya. Yaani hata kama kuna ile kuongeza kidogo, wao wanaongeza wanatia chumvi na kwa inapendeza sana. Kwa hiyo ukiona mtu anaigiza mpaka wewe mwenyewe pembeni, hiyo inakuwa ile ni serious comedy kama lakini unaweza usishuti ukawa unacheka tu.
Kwa mnachekaga hata wenyewe kule.
Unacheka ukiwa unashuti.
Showbiz.
Wewe kati yao wawili yupi ambao ukipoa simu huwaga ucheze naye huwaga una enjoy zaidi?
Amina.
Amina.
Siwa.
Kwa nini?
Yaani maneno yake. Yaani anaweza kurupuka kitu yeye mwenyewe anacheka kwanza akiwa anaongea. Kwa sababu anaona ile neno kama kwa napenda sana wanachokifanya wote wawili. Ni watu ambao wanafanya inasimama pia. Ni watu ambao ukifika pale unakuwa una hofu kwamba hivi vyuma yani nitafanya kitu gani ili na mimi nipokelewe watu wanaone kwa jitihada zangu na mimi nimesimama na waongee kwamba nipo kwenye Kombolela.
Okay.
Unajua ni ngumu mpaka mtu akuongelee wakati kuna Siwa na Mwadawa, kuna Kobisi. Umeelewa eh? Amadi ana upole upole fulani. Kwa hiyo ukikutana nao watu au mashavu. Kwa kila mtu unaokutanishwa naye ni wa moto kwa upande wake. Kwa hiyo wewe utasimamaje pale ili na wewe uonekane uongelewe. Kwa hiyo pia ni kumuomba Mungu, kuamini mizimu ya kwenu ili kufanya na wale watu. Ni vichwa kiukweli.
Sawa. Hivi chemistry yako na yule Tabu, huyu unajua tunaamini kwamba haongei kweli. Unajua hilo? Mtu anaamini kwamba yule haongei kweli. Hivi chemistry yenu ipoje?
Na yeye. Tupo kawaida tu.
Na urafiki au mnakutana tu kwenye kazi?
Tukiwa kwenye kazi tunakuwa hivyo, tuna urafiki. Lakini sio ile rafiki wangu sana. Mimi kwanza kila mtu rafiki yangu. Mimi siko na urafiki na mtu mmoja. Mimi nakuwa naongea na kila mtu hadi wanaume.
Okay.
Kwa hiyo sina ule rafiki permanent sina.
Binti Msumi vipi?
Ni mama.
Kama hivi amko location mnampigia mnasalimiana nini?
Sijawahi kusalimiana naye. Nisiwe muongo.
Kweli? Mnakutana tu kazini basi.
Ni mamangu tukiwa kazini, ila tukiwa kazini tunakuwa tunapendana, labda kuna tatizo. Ndio mtu atakupigia kama nilivyokuwa naumwa, pole.
Sawa. Turudi kwenye kilicho trend Insta.
Tayari?
Ulipost unaumwa na ile story ilienda viral sana. Na baadaye ghafla ukafuta, ukarekodi video, ukaelezea ulichokielezea. Naamini asilimia ya wengi wamekiona. Hebu tuelezee ile situation ya tokea umeanza kuumwa mpaka ukaenda kuposti, mpaka ukafuta, mpaka ukatuambia, mpaka sasa hivi tunavyozungumza nadhani pia hujawahi kuposti tena kitu chochote.
Kuna akaunti yangu eh? Nilikuwa nashuti Mbweni hiyo siku.
Mbweni.
Kuna kazi nilikuwa nashuti Mbweni. Kwa hiyo nimeshuti, sikujisikia vibaya, sikujisikia chochote. Kwa hiyo nikaenda kwa rafiki yangu, nilifika kwa rafiki yangu kama mchana hivi. Nilimwambia nitakuja huko kwako, sio kuna vitu kwa tunaongea, tulikuwa tunaenda kwenye sherehe tumealikwa. Ila ilipofika saa 7 mchana tumeshaongea, nikamwambia naomba nilale. Nilipoamka nikawa najisikia vibaya. Kwa hiyo najisikia kama mimi kijisikia homa na sweat sana. Hadi yeye mwenyewe nikamwambia mimi naumwa. Yaani najisikia kabisa naumwa, nichukulieni diklopa. Wakanichukulia diklopa. Wakanichukulia diklopa nikameza. Huwezi kuamini nimemeza diklopa 2. Na hali bado ikawa iko naona na sweat tu, nikamwambia mimi nataka niondoke nyumbani. Najisikia naumwa. Nikaondoka, nimefika nyumbani nikasema ngoja ninywe wine. Mimi nikiwa na hali ya kuumwa.
Ukinywa wine unapona.
Naona kama mbona niko sawa tu siumwi. Ila ikiendelea najua kweli mimi naumwa. Kwa asubuhi ile nimekaa nimeamka asubuhi nikaona kwanza wine nilipokunywa sikuweza kulala.
Aha.
Nilikuwa naumwa sana usiku, ndio na sweat afu nahisi kama homa kabisa ile. Nilipoamka asubuhi nikasema mimi nitaenda hospitali asubuhi. Kwa asubuhi nikaondoka nikaenda hospitali Goba hapo center kupima. Nilipopima nikaambiwa una malaria 2. Nikasema sasa mimi sio mpenzi wa kuumwa malaria wala siumwagi mwagi hivi.
Kwa hivyo ambavyo nikajua nitakuwa kweli kwa sababu sijameza dawa muda mrefu. Unakumeza dawa gani? Nikamwambia mimi sijui, yani nipende ambao mtaona inanifaa mimi.
Hapo hujatoka vipelepele wala nini?
Wala sina chochote.
Mhm.
Kwa hiyo akaniambia sawa, akanipa malafini. Walivyonipa malafini nimefika nyumbani nimemeza, nimekunywa, nimelala zangu.
Mm.
Yaani kitendo cha nimemeza saa, nimerudi hospitali saa 9, nimemeza mpaka saa 12. Naamka mikono inawasha, miguu inawasha.
Mm.
Nikiangalia natoka vipele. Kwanza nipige kelele nikasema hiki nini? Nikampigia damu nikamwambia natoka vipele sana, akaniambia hebu njoo. Nafika yani ile ninavyosema hebu njoo ndio vimeshatawala miguuni na mikononi vimejaa.
Mm. Hii?
Yani vilikuwa vinaota kama vile umeng'atwa na mbu kimetokea, umeng'atwa na mbu havikupi ile muda wa kupumua.
Mm.
Basi akaniambia hiyo itakuwa dawa, hasa muda ushaenda.
Mm.
Akaniambia basi asubuhi rudi pale uambie kwamba ile dawa aliyokupa imekuwa siri, wanajua wenyewe watafanya nini. Kila nilompigia maana nina hofu, maana nilikuwa na shuti sijamaliza kazi ya watu. Wananiambia hizo dawa hizo zimekukataa allergy, wewe nenda hospitali kawaambie.
Mhm.
Kwa hiyo nimefika hospitali wakanichoma sindano ya mshipa. Afu wakanipa kuna vidonge vidogo vidogo vya mafua Citizen.
Mm. Mm.
Wakanipa wakaniambia nenda ukameze, hiyo ni allergy, dawa zimekukataa. Nimerudi nyumbani nimemeza zile dawa asubuhi, mgongo haufai, mikono haifai, ndio kote imeshatanda, usoni nakuta vidude huku vimejaa.
Mm. Hii.
Maana usoni kwa haijatoka. Kwa asubuhi ndio nakuta mbona shingoni nilipiga yowe. Sasa napiga yowe huku ninatakiwa kazini niende kwa Azizi Ali pia. Muda ushafika.
Aha.
Tulikuwa tushaambiwa tufike, lakini mimi nilipangiwa siku, ndio maana nikaomba mbweni kwanza nikashuti huku kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawapigia nikamwambia pia mimi naumwa sana. Akaniambia unaumwa nini? Nikamwambia naumwa tu nimetokea vipele. Akaniambia hebu njoo.
Mhm.
Nikafika lakini najijua siwezi kwa sababu nilikuwa nikisimama nasikia kizunguzungu na giza. Nikamwambia ni mimi sitoweza kushuti kwa sababu unataka nije. Ngoja nije unione. Nimefika pale kazini kila nikisimama siwezi. Kila nikisimama nisho nimeshuti kama sini tatu hivi niweonyewe akaona huyu kazidiwa.
Du. Mm.
Usiku nikaona wataniua wangu, ngoja nimfuate bosi mwenyewe nimwambie.
Mm.
Nikamfuata bosi nikamwambia mimi naumwa sana. Ona kilichonitokea.
Ndio.
Umeelewa? Basi akaniambia waambie kupeleka hospitali haraka. Akaitwa mtu akanipeleka hospitali.
Mm.
Kufika hospitali na akanipima sijui ndio nini ile inaitwa?
Mpox.
Ule nini inaitwa hii? Kipimo sijui cha nini hiki?
Blood picture.
Yeah.
Blood picture ndo nini?
Ile ambayo una uchafu wa damu sio?
Unaangalia damu, yani inaangalia kwenye mashine ile mwili mzima.
Eh. Aha.
Ndio akanipima iko hapo, akaniambia una infection ya damu.
Mhm.
Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo wakanipa dawa. Kwa hivyo nipa dawa mimi nikarudishwa kule kambini nikawa nimelala.
Mm.
Asubuhi sitamaniki. Yaani vinapotoka vinakutisha.
Du.
Kama vinakufokea. Si unaona mikono?
Mm.
Yaani vilinitoka yani sasa kilichonitisha ni huku. Mimi ugonjwa si unaitwa nini?
Mpox.
Mpox sijui, sijawahi kuona, yani sijawahi kufuatilia kwa sababu mimi ni muoga. Kwa hata nikuta gonjwa limetoka la mlipuko si nikiona tu siangalii sana natoka.
Mm. Mm.
Nilishawahi kuonaga lakini sikutaka kufuatilia.
Ndio.
Watu wananiambia hebu ingia angalia mbona kama huo. Nikamwambia singi, nikiingia ndo ninakufa. Bora nisiuangalie kabisa. Kwa hiyo sikuangalia mpaka nilipomwambia rafiki yangu njoo nichukue, rafiki yangu Dabole anaitwa.
Mhm. Mm.
Akaja kunifuata, ndo akanipeleka kwake, akaniambia hebu tuende nyumbani kwanza tukajue tatizo nini. Basi nimefika nikawa napaka paka madawa, nikawa na meza meza zile dawa, nikaelekezwa dawa moja hivi ya kupaka.
Mm.
Nikawa napaka mpaka vikaisha. Na hiyo dawa nilipaka tu kama siku mbili, siku tatu nikaona majibu vinakauka. Nikawa napaka majani jani fulani hivi ya kisamvu kwa faida ya mwingine.
Yeah.
Nikaona nakauka vikapona kabisa. Kwa ile picha nimeiposti nishapona. Watu wakajua ndo naumwa.
Mhm.
Ila sikuposti pia kwa nia mbaya. Yaani niliposti nilichokipitia ni kigumu.
Yeah.
Huko ukuta mtaani kuna mtu anapitia tatizo kama langu, afu asemi ile akiona niambie, na kweli nilipata watu wengi wanaopitia hayo matatizo.
Ndio.
Umeelewa eh?
Mm.
Ila pia kwa sababu kumeonekana kuna iko kitu kinatisha kwa watu inawatisha. Na wanajua kama kuna kwenda kukaa kambini afu hujui unatoka lini. Kwa watu wanaogopa, kwa wanaweza kata na hilo gonjwa, mtu aogope kuenda hospitali, anahisi atapelekwa huko kambini.
Mm. Najificha.
Kama mimi pia nilikuwa naogopa maana sijui nitapelekwa, nitatoka lini mimi huko, na familia huko na kazi za watu. Ila Mungu alisaidia nilipona.
Ulikuwa unawaza na kufikiria kwamba labda inaweza ikawa mpox.
Sikuona, sikutaka kufuatilia. Ila watu wananiambia ndio wenye. Ipo hivyo hivyo ilinipa sana.
Haikukupa stress?
Mimi nahisi kama nimepungua, mimi hapa katikati nilinenepa.
Mhm. Mm.
Nilipungua kwa sababu kwanza nilikuwa nahisi sijui ni nini.
Mm.
Sijawahi kuumwa kitu kama hicho. Naweza nikafa kwa sababu usiku ulali.
Mm.
Yaani unajua ile mwili wote vidude vimekutoka afu vinakuchoma.
Yeah.
Ndio ile kwa imenitokea mimi. Kwa nikawa naumwa hofu.
Mm.
Mpaka nikipaka dawa nakuwa nachelewa kupona kwa sababu ya hofu.
Okay.
Nilikuwa siendi popote, sikutani na mtu yeyote, naogopa.
Unaweza kutoka nje mtu akwambia ndio mpox huu, hujapelekwa huko kambini kama ndo wenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo mpaka nilipokuwa sana nikaposti maumivu niliyopitia mimi ni makubwa. Watu bana wakaichukulia ndio huo mpox sijui.
Uliogopa ukafuta ukawaelimisha.
Yeah.
Okay. Ulifuta tu mwenyewe au kuna nani kama walivyokuwa wanazungumza?
Nini?
Ulivyoona na trend ukaona mbona kama watu wanajua ndo naumwa sasa hivi wakati nishapona, ukaamua ufute uelekeze, ama kuna watu walikwambia mbona unapotosha jamii?
Afu ilinipa pia hofu.
Mm.
Ilinipa hofu kwa sababu nimeposti mimi sikutaka iwe hivyo.
Mm.
Yaani sikujua kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo nilipigiwa simu na watu ambao wanahusika wenyewe na hivyo vitu vyao.
Mm.
Mimi sifuatilii bwana mambo sana.
Okay.
Kwa hiyo watu walinifuata wakaniambia kuna ugonjwa kwani wewe hujui unaitwa mpox.
Mhm.
Nikamwambia naujua, ndio huo unaumwa, labda tukupe msaada, tukupeleke labda kambini ukakae, maana kuna dawa zake upone mtaani, hivi usikae hivi mtaani ukaambukiza wengine.
Okay.
Nikawaelekeza nikamwambia mimi siumwi hivyo. Wakaniambia sawa tunaweza tukaamini. Nikawafanyia kitu ambacho kinawafanya waamini.
Okay.
Nikawapigia video call wakaniona, wakasema basi tunaomba utusaidie kwa sababu watu washapata taharuki, kuelewesha watu kwamba sio hilo tatizo na uumwi sasa hivi umepata nafuu.
Mm.
Kwa hiyo nikaposti mimi mwenyewe nilijua kama nimewafanya watu wameogopa pia, kwa sababu niliona nini nyingi, media nyingi zimepost yani kwa dakika chache tu.
Okay. Chache.
Kwa hiyo na mimi pia niliogopa kama binadamu.
Okay.
Na hata walivyopiga wao nikaona ni kweli nimefanya watu wamestuka, wameogopa sana. Ndio maana mimi mwenyewe nikafuta, sijalazimishwa nifute. Wala sijapewa chochote cha kunifanya nifute.
Okay.
Ila nimeona comment nyingi, umepewa kitu, sijui ni nini, ila ndio hivyo wabongo.
Do. Hapo una Sapna, ni Sapna hiyo? Hiyo tattoo. Ni nani huyo?
Simjui.
He? Umemchora mtu umjui?
Simjui hata kumjua.
Sasa ulichoraje mtu umjui?
Nimeamka usiku nikuza amechorwa.
Eh.
Sasa unashika nini hivyo?
Sapna. Sio shoga yako yule mbongo movie yule.
Nani huyo?
So yule.
Kuna mtu anaitwa Sapna Bongo Movie?
Alikuwa rafiki yako, nilikuonaga kwenye msiba Mama Kawele kuna siku. Yule msiba ule.
Yule anaitwa Sapna?
Dada mweupe hivi. Au sio yule?
Yule anaitwa Sapna.
Anaitwa nani?
Anaitwa Aisha.
Kwa hapo umemwandika nani?
Kale, mimi sijui.
Hapo kwenye shingo.
Hapa babangu.
Una tattoo ngapi?
Na tatu tatu.
Ipi hiyo hapo umeandikaje?
4. Hii Natasha mtoto wangu wa kwanza.
Ya pili iko wapi?
Ndio hii hapa ambaye simjui.
Ya tatu?
Babangu.
Ya nne?
Hii hapa mgongoni.
Na imeandikaje?
Hiyo huyu mwenyewe hata simjui pia. Mimi ninaikaika mwenzenu.
Hiyo ya Sapna. Alafu hii hata sio ya zamani hii.
Hivi.
Hii ya Sapna.
Ya zamani sana.
Oh, ile ya muda ya muda.
Ya zamani sana. Urafiki wenu umedumu muda kumbe.
Urafiki gani?
Na Sapna.
Gani?
Sapna Lopez, sijui Fopez, sijui kitu kama hicho.
Jamani.
Mbona jina gumu kama kadawa?
Wewe unakijua kitu eh?
Hatumjui jamani, hamjui. Hatumjui, hata sijai kumuona kabisa katika hii dunia. Hatujui kama ana.
Angalia sura yake uchanuo inaongea.
Hatujui kama ana.
Aya, Ndakide anataka kuondoka jamani.
Nani?
Mtoto wako. Mimi bwana Chanuo sina hata la kuzungumza tena. Shamalizana na wewe.
Umelizika?
Ila nilisikiaga kama mpenzi wako ni yule Chenjeo.
Jamani.
Ni kweli au?
Hapana.
Hapo panafanya kazi? Kunao?
Hapafai.
Maji yameisha kwenye tenki.
Sio kweli?
Yameisha.
Inabidi mnawe kidogo.
Nilikwambia? No.
Kwa yule nilisikiaga mpenzi wako.
Mdogo wangu sana. Hata mkisema nimpigie simu sasa hivi atakapopokea tu mtaelewa.
Ah, sawa.
Maana watu wengi wanani, jamani yule mpenzi wako, kwa sababu tunapopandisha hizo contact.
Showbiz.
Nawapenda. Kwanza waendelee kunisupport, maana bila wao mimi siwezi chochote. Sio kitu. Yaani wasiponikubali wao ndo basi wameharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninawapenda sana, natamani waendelee kunifuatilia hivyo hivyo kila siku za maisha yangu mpaka nitakapoiaga hii dunia. Muendelee tu kunipa support, mimi ndo mtoto wenu jamani, nalea watoto niko mwenyewe. Kwa hiyo nisupportini tu, mtafanyaje sasa?
Baba vipi lakini? Baba si ana support lakini kwenye malezi.
Bwana wewe support bana, sio sana bana wewe. Ndio hivyo hivyo mpaka tushikane mashati, ndio hivyo. Sasa muda mwingine si wengine wapare wajeuri, mimi siwezi yani mtoto wako mwenyewe Vitoto bado vidogo, niwe nakupigia kila siku na kusujudia.
Okay.
Mimi mwenyewe nina nguvu. Nikifa watapelekwa kwao.
Afu ningeondoka bila kumtaja au ingekuwa sio kweli. Idayaboli shoga yako sana yule. Hivi muda gani yule?
Idaboli na huyu.
Ila Diamond ndo wenyewe hata kwenye mitandao watu wanaona. Kwani Sara yeye haumuoneshi sana?
Sara anaogopa mwili wake.
Una nini Samueli wako?
Anasema eti sijui mwili wake sijui nini.
Kibonge au? Sara ubonge gani yule?
Sijui. Muulize na wewe hapo. Labda utanisaidia mimi rafiki yangu leo atajibu hilo swali.
Haki ya Mungu tena.
Ila
Sasa una ubonge gani?
Chanuo.
ndio hivyo. Mimi bana sijazoea kukaa na kitu moyoni.
Kwa hiyo sema Idaya ulimkuta kwa Madebe yule lakini.
Idai tumetoka naye mbali sana.
Kabla hata kwa Madebe.
Toka kwa Madebe. Sio wote tulikuwa wadogo wadogo kwa Madebe, tulikuwa wafuasi wake.
Okay.
Maerode. Kwa yule ni rafiki yangu watoka zamani wa miaka hiyo.
Mnashuta hadi video zile mnacheza.
Tunashuti video tunacheza. Ni rafiki mmoja pisi sana.
Na kuna movie zile mmeshuti wote hivi?
Ananisaidia sana hadi kwenye ugonjwa watu walikuwa wananitenga tenga, yeye na huyu ndio amenisaidia sana mpaka nimesimama. Yaani hawajawahi kujali, huyu ananiletea dawa za kupaka hizi, yeye ndo ananipaka, yani hivyo. Mpaka nimekuwa sawa. Kwao ni marafiki na nusu.
Okay.
Hawajawahi kunihofia, yani ndo kama hilo limpox sijui nini litupate, hawajawahi kunipa vitu vya kunitisha, yani nikiamba angalia Chanuo ugonjwa ndio ule wenyewe, wao wananiambia hamna kuangalia, yani mpaka wakablock watu ambao wanajua wanaweza wakaniletea hivyo vitu nikaviona. Kwa mpaka nilikuwa nanuna, lakini nikajua wanatamani nipone. Nilikuwa nikiongelea mbona vimezidi, wananiambia wewe leo kabisa vimekauka hivyo.
Kumbe vimezidi.
Jana ulikuwa hivyo Yani mpaka nimepona ndo ananiambia mwenzangu ulizidi. Kama ule akaniambia mwenzangu tulikuwa tunakuogopa, sema basi tulikuwa tunajikaza tu. Kwa mwisho wa siku amesema ukweli, lakini walikuwa wanipe ule moyo wa kweli kwamba leo afadhali.
Kwa hiyo ulikuwa mkikaa pembeni mnaongea na Idaya.
Hawawezi kuongea.
Hapana, afu mimi na Idaya tujai kukaa wawili hivi tukaongea. Mimi Idaya, yani Idaya ni rafiki yake huyu.
Na wewe ni rafiki yake wewe.
Mimi ni rafiki yangu huyu. Huyu ni rafiki wa Idaya na ni rafiki yangu pia.
Kwa wewe na Idaya sio marafiki.
Tunaongea, tunasalimiana ila hatujazoeana hiyo tukawa marafiki, tupige story kama mimi na huyu.
Yaani sio ile wana bondi kubwa.
Au sijui nimpe siri zangu, hapana. Ila ni demu ambaye namkubali.
Kila mtu ana moyo wake.
Mshikaji hivyo.
Okay.
Lakini yani hivyo tumekutana kupitia huyu.
Basi sawa, mimi nashukuru bwana leo kunikaribisha nyumbani kwako, watoto hawapo, shemeji sijamuona.
Nimejua nini bana, watoto wangu wako shule.
Pilau nimekula. Wandakidi, unataka muulize nini Chanuo? Mimi nishamaliza.
Mimi hata sina za kumuuliza.
Shemeji yetu tu hatujamuona.
Hatujamuona shemeji.
Mimi nataka huyo ndo anioe.
Anasema yuko single.
Basi tukutane kesho saa 1 kamili kupitia Showbiz na Zamaradi TV.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.